Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Leo ni siku ya maana sana kwa wanabunge, kwa sababu ile dream yenye tulikuwa nayo tukichukua hii bunge ya kuwa tutaonyesha Kenya nzima mwelekeo, ndio hiyo demokrasia mnaionyesha hapa. Niko na furaha kuwa zile vitu zenye mnafanya, mnajaribu kuonyesha serikali kuu example ya zile vitu zenye zinafaa kuwa zinafanyika Kenya mzima. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
So saa zenye tuna marshal mambo ya social and economic empowerment, tuna marshal pia venye Kenya na kuonyeshana example venye Kenya tunafaa kuishi, na ndio maana leo ni siku ya maana sana, kwa sababu pia tukiangalia ile dream yenye tulikuwa nayo tukichukua ofisi na mahali tumefika leo, niko na furaha kuwa nikiingia kwa hili bunge na venye naiacha haiko the same. Ukweli urongo? Tumemea ama hatujamea? Na ndio maana nasema hivi, nikikaa chini nisikize, niona wale wenye watachukua ofisi wataiangusha, itabidi nimerudia tamu ya pili. Lakini nikiona wenye tunaachia ofisi wako sawa, nitawaomba blessings zenyu niende nikang'eng'ane kule juu, kwa sababu pia bunge la mwananchi kuna ile level yenye inafika kwa siasa, na mmeona tumekuwa kwa kipao mbele tukijaribu kuliberate Kenya na tukijaribu kuangalia Kenya ikuwe nchi nzuri kwa sisi wote. So nitawaomba blessing yenyu sasa yenye nitakuwa pale juu, at least niko na wanabunge nyuma ya Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Tuliona mwenzetu akitoka hapa akienda nchi za ng'ambo, tukadhania hii mambo ya ukabila ameiacha huku Kenya. Nilisikitika sana sasa yenye naangalia runinga tukiwa US, wakiwa US ati zile nyimbo zenye wanaimba ni za kabila yao, na saa hizo mtu akitoka Kenya, watu wenye washaienda nchi za ng'ambo, unaendanga ukipata mtu mwenye ametoka Kenya inakuwa ni kama kabila yako.
Mlango yao.
Mimi nilidhania ati mtu akitoka hapa uende huko nje utaenda kushikanisha wale wa Kenya wako huko nje. Kumbe akili yako kubwa, akili yako ndogo na kichwa yako kubwa, unatoa ukabila hapa Kenya unapeleka kabila US. Na hiyo ina approve kitu moja, kuwa venye alikuwa na hepa serikali wasimshike. Tunasema hiyo miezi 2 ikiisha urudi hapa Kenya tu deal na wewe. Ya pili, mumeona nimekuwa kipaumbele nikifightia rights za common mwananchi hadi ile case 507 of 2023 saa zenye tulichukua uongozi ilikuwa kotini leo, na wakaleta hii story ya demonstration bill wakisema wanabunge waliitwa parliament waende wafanye mambo ya public participation. Kuna mtu aliitwa hapa? Kuna mtu aliitwa hapa mambo ya demonstration bill? Walikuwa kotini wakisema ati bunge la mwananchi ilikuwa iliitwa participation, kwa hiyo participation bill na hiyo petition yetu yenye tulishtaki Inspector General ya kushikashika watu hapa na kutupatupa tear gas, ati sasa imekuwa overtaken na event na ati issue zetu ziko raised hapo hapo ndani. Nikaambia jaji hapana, hiyo yote ni porojo na hiyo yote ni uongo. Wa address constitution na tunataka government inafuata constitution. Na hapo hapo vyenye mwenzetu amehepa kaenda US, tuko double sure sasa zenye Ruto alichukua uongozi, kuna mtu alihepa kaenda World Bank. Ukweli uongo? Bunge la Mwananchi, tunaongea ama hatuongei?
Nguvu mashinani. Naongea.
Kuna mtu alihepa kaenda kufanya kazi ya World Bank, akahepa na court orders 7. Ukweli uongo? Saizi tunaona mtu akirandaranda hapa Kenya juu ya gari akijaribu kufightia rights za watu. Tunataka kuambia William Samoei Ruto hivi, if you believe in the constitution of this nation, if you believe in our courts, tunataka kuona Matiang'i akishikwa kwa sababu ya hizo court order 7. Tunataka kuona akiwa jela akianza kuserve hizo orders.
Hapo, shikilia hapo karibu.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, tuachane na ile story ya watu wa River Yala.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Kwanza tuingililie mambo ya court orders because orders ziko na court orders huwa hazi expire. Badala ya mtu awe akirandaranda Kenya akisumbua Kenya, tunataka aende randaranda remand akiserve orders za otherwise President William Samoei Ruto atuambie kama orders zinakuwa karatasi ama kama ni Court orders zenye zinafaa kuheshimiwa. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Lately tumeona wenzetu wana Gen Z wakijaribu kufightia rights za Wakenya na pia wanabunge. Na tumeona DIG amerudi kwa ofisi leo, ukweli urongo? Na hakuna mtu mwenye anaongelelea simply because watu wanaogopa kwa sababu ya venye wenzetu walifanyiwa. Nataka kuambieni hivi leo, tuko na platform nzuri ya kujiongelelea, na nawaomba msiharibu. Mwenye atachukua sichukue hii platform, sijui apelekee sijui Sonko, ama achukue hii platform apeleke OP, ama achukue hii platform apeleke mahali fulani. Venye ameipata aiendeleze hivyo. Na pia tunaambia members of the public wenye wanaweza wa join, ndio saa zenye tunafightia rights za watu. Dream ni moja ya ku make sure tumebadilisha hii nchi, na tutajaribu venye tutaweza to make sure hii nchi imekuwa venye tunataka. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, tupo ama hatupo?
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani. Tupo.
Tupo ama hatupo?
Tupo.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
So asanteni sana, Mungu awabariki wote na Mungu abariki Kenya.
A round of applause for our President Frank.
Asanteni.